Sisi ni wana wa Israeli, tunakuja kila wiki kutabiri mwisho wa hii jamii. Tunaposema mwisho wa jamii tunamaanisha nini? Tunaposema mwisho wa jamii ni mwisho wa utawala huu au mwisho wa huu uongozi na kuanza kwa utawala wa wana wa Israeli, ambapo wana wa Israeli ni manigro, watu weusi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu kila mwisho wa wiki njia panda, kama agizo la mnayemuita Yesu, kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Agizo lake lilikuwa ni enendeni njia panda mkaihubiri Injili kwa kila aaminie. Unaona Biblia inaposema kwa kila aaminie inamaanisha nini? Kila aaminie miongoni mwa wana wa Israeli. Unajua kuna sehemu nyingine Biblia imekwambia wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi. Alafu sehemu nyingine amekwambia msiende kwa Wasamaria ila shikeni njia muende kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Sehemu nyingine anakwambia kila mtu, kila mtu kati ya nani? Kila mtu kati ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni akina nani? Nyumba ya Israeli ni watu mnaowaita manigro, au kwa Kiswahili kingine tunawaita Wabantu. Historia ya Wabantu haikuanzia Afrika ya Magharibi. Historia ya Wabantu ilianzia Israeli kulingana na Biblia inavyosema. Na kwenda utumwani ilikuwa ni kitu tunaita laana ya sheria. Kwa hiyo kulingana na agizo la Yesu la kuwa njia panda, ili injili ihubiriwe kwa mataifa yote ambako wana wa Israeli wamesambazwa, ndio maana tupo hapa njia panda. Na kinachoendelea duniani kila siku unaona sijui Marekani anataka kumpiga Irani, au kitu kinaitwa vita ya tatu ya dunia. Hiyo kitu imeandikwa kwenye Biblia, lakini huwezi ukakuta neno vita ya tatu ya dunia. Kila kitu kimeandikwa katika mafumbo, unaona. Kwa hiyo mwishoni mwa Yesu wakati anahubiri Injili, wanafunzi wake walimfuata kwa faragha, kwa sababu nao walikuwa wanautaka ufalme wa Israeli kuanzishwa hapa duniani. Hata Yesu alipofufuka akawatokea wanafunzi wake, kitu swali la kwanza walivyomuuliza, utaturudishia lini ufalme wetu wana wa Israeli? Kwa hiyo Yesu alikuja hapa kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea tu. Na kwa nini mwisho unakuja? Mwisho unakuja kwa sababu kuna mwanzo mpya utaanza. Huo mwanzo mpya watakaokuwa kwenye utawala ni wana wa Israeli, na Yesu akiwa mfalme wao, wakitawala toka Israeli, ambapo Israeli ndio atakuwa makao makuu. Kama sasa hivi makao makuu ya huu utawala yalivyo Marekani na Ulaya, makao makuu ya utawala ujao yatakuwa Israeli, na viongozi watakuwa wana wa Israeli. Hiyo itakuwa baada ya vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia imeandikwa kwenye Biblia na itakuwa sio kitu kizuri. Unaona, unapoenda kwenye Biblia huwezi ukakuta kuna mabomu ya nyuklia yameandikwa. Utakuta vitu tunaita mafumbo. Kwa mfano, unapoambiwa nyota za mbinguni zitaanguka kama majani. Kwa hiyo manabii walipoona kile kichwa cha nyuklia wakafananisha na nyota. Ndio maana ukienda kusoma kwenye sayansi kile kichwa cha nyuklia kimefananishwa na kitu tunaita the ball of fire, kama nyota. Kwa hiyo kile kichwa cha nyuklia kinapoingia kwenye anga kinashuka chini, huwa kinakuja kama nyota. Kwa hiyo ukiona sehemu kwenye Biblia wameandika nyota za mbinguni zitaanguka, au sehemu umeona wapanda farasi na nini, mbele wana moto na nyuma wana moto, vichwa vyao kama vichwa vya simba, hiyo ilikuwa inaongelea kile kichwa cha nyuklia, na sehemu kinapotoka tunaita missile silo. Kwa hiyo nitakuwa nasoma sehemu ambapo Yesu alikuwa anaelezea ule mwisho utakujaje. Alafu baadaye wanafunzi wake akawaambia, mtakapoona matetesi ya vita jueni huo ndo mwanzo wa utungu. Kwa nini matetesi ya vita? Kwa sababu matetesi ya vita yataleta kitu tunachoita vita ya tatu ya nyuklia, ambapo vita ya tatu ya nyuklia itakuwa ndo mwisho au ndo baba lao. Vita ya tatu ya nyuklia itakapotokea, hakuna cha mawasiliano wala cha internet wala hakuna cha watu wanaposti matako yao Instagram. Hivyo vitu vyote Instagram, Facebook, unapotokea vita ya nyuklia, hivyo vyote utakuwa unavisikia kwenye vyombo vya habari, itabaki kuwa makumbusho. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Amos anakuambia ole wenu muitamanio siku ya Bwana kwa sababu itakuwa giza. Kwa nini? Kwa sababu vita ya nyuklia inapotokea, ule moshi unapanda kwenye anga, unazuia jua. Kwa hiyo kutakuwa hakuna kulima wala bibi yake na kulima. Sasa hivi maisha unaona magumu, subiria mpaka vita ya tatu ya nyuklia itokee au anguko la uchumi litokee. Nyie watu mlioko makanisani mtakuwa mnawafuata mapasta wenu, mnawauliza kwa nini haukutuambia kuhusiana na haya mambo? Kwa sababu huko kanisani hakuna ukweli wowote. Ukimfuata pasta au padri wako kamuuliza kwa nini tunapata vita sasa hivi, au kwa nini mataifa wanatengeneza vita nani mabomu ya nyuklia. Na ukienda kwenye historia ukaangalia mabomu ya nyuklia ni hatari sana. Kwa hiyo mwisho wa kila mwenye mwili utakuja siku moja kupitia kitu kinaitwa vita ya tatu ya nyuklia. ITV hawawezi wakakwambia kwa nini vita ya tatu ya nyuklia inakuja. Karibuni. ITV, BBC, nani, Trump hawezi akakwambia, yeye mwenyewe hajui. Unaona? Kwa hiyo wewe unayesema kwamba sijui Mungu hayupo, sisi hatuko hapa kwa ajili ya watu ambao wanasema Mungu hayupo. Tupo hapa kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Hatuko hapa kwa ajili ya dini wala Uislamu, kwa sababu dini zote, Uislamu na nini, wote huo ni dini za uongo. Biblia, hiki kitabu ni kitabu kilichoandikwa kwa nyumba ya mzee Yakobo, makabila 12 ya Israeli, ambayo Mungu aliwaahidi kuwa taifa kubwa. Kwa nini wana wa Israeli watakuwa taifa kubwa? Kwa sababu wana wa Israeli wamesambazwa katika nchi zote ikiwemo na Tanzania. Kupitia nini? Kupitia utumwa. Ukienda kwenye historia unaambiwa baada ya Yerusalemu kuanguka, ukihesabu miaka kuanzia 0 mpaka 70, unaona Yerusalemu ilianguka kupitia uvamizi wa watu wanaoitwa Warumi. Wana wa Israeli walisambaa katika mataifa yote kupitia nini? Vita, njaa, magonjwa na kila kitu. Hizo tunaita kwenye Biblia laana za Torati. Unaona? Ndio maana unaona kuna gap kubwa kati ya mzungu na Mwafrika. Kwa nini? Kwa sababu watu weusi tunaishi kwenye kitu kinaitwa laana za Torati. Kwa hiyo nitasoma kutoka Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3, inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Kwa hiyo hata wanafunzi miaka 2000 iliyopita walikuwa wanataka kujua haya mambo unayoona sasa hivi yatakuwa lini. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanatamani kuwa kipindi hichi tulichopo, kwa sababu watu wanakuambia kipindi tulichopo ni kipindi ambacho kila nabii alikuwa anatamani kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hiki kipindi ndo mwisho wa huu utawala. Huu utawala tunaongelea utawala wa Rumi. Huu ndo mwisho wa utawala wa Rumi na uongo wao unaoitwa Ukristo, kwa sababu Ukristo ni moja kati ya zana ambazo Rumi wanatumia kutawala dunia mpaka leo. Unaona, Rumi ilipokuwa tawala kupitia mfalme anaitwa Mfalme Constantine, wakaanzisha kitu kinaitwa Ukristo, wakaweka na kitu kinaitwa Sunday Law. Ukristo wala dini ya Ukristo haihusiani na makabila 12 ya Israeli. Unaona, baada ya hapo Baada ya kuanzisha Ukristo wakaja wakaanzisha dini nyingine inaitwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu nao ulitoka kwenye dini inaitwa Ukristo. Kwa hiyo nitaendelea kusoma. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hili ndo swali ambalo kila mtu analo. Nini dalili ya mwisho wa dunia? Au nini mwisho wa dunia ni dalili gani, au ni siku gani mwisho wa dunia utakuja? Unaona? Makanisani hawakufundishi vitu vinaitwa nabii. Biblia hiki ni kitabu cha nabii, sio kitabu cha kufundishana upate mafanikio, sijui familia yako ipate mafanikio, upate utajiri kama wanavyowaambia huko kwenye makanisa yenu. Biblia ni kitabu cha unabii. Biblia ni kitabu ambacho kiliongea mwisho wa dunia kabla mwisho haujaja. Kwa hiyo wanafunzi kama kila mtu walitaka kujua mwisho wa dunia. Tunaposema mwisho wa dunia tunamaanisha nini? Mwisho wa dunia ni mwisho wa utawala. Sio kama kanisani wanakuambia siku ya mwisho watu wote hapa duniani watakufa. Hamna kitu kama hicho. Mwisho wa dunia ni mwisho wa utawala. Ukienda kwenye Kiingereza wanakuambia age. Unaona? Au ukienda kwenye Kigiriki wanakuambia eon, mwisho wa utawala. Sio hao Wakristo wa mapasta wanakuambia mwisho wa dunia kila mtu atakufa. Hakuna kitu kama hicho. Mwisho wa dunia inamaanisha mwisho wa utawala. Mwisho wa utawala, mwanzo wa utawala mwingine. Ndio maana Biblia inakwambia nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi tunaishi kwenye mbingu hii ambayo itapita. Kwa nini hii ni mbingu? Hii ni mbingu ya watu wanaoitwa wazungu. Ndio maana mzungu anaweza akapata kitu chochote hapa duniani. Maana ya kutawala ni nini? Maana ya kutawala, unapata hela, unapata wanawake unaowataka, unaenda sehemu yoyote unayoitaka. Huo ndio utawala. Kwa Kiingereza tunaita dominion. Yeah. Haya ni mambo ambayo makanisani wanaojifanya wastaarabu hawawezi wakasema. Unaona? Hiyo ndio maana ya utawala. Tuendelee. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kuja, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo Yesu akakomelea msumari akawaambia, mtakaposikia matetesi ya vita au vita yenyewe, vita kati ya nchi na nchi, mtakaposikia matetemeko, njaa na mlipuko wa magonjwa kama Ebola na ukimwi, ujue huo ndio utungu. Tunapoongelea utungu tunamaanisha nini? Biblia inaposema huo ndio mwanzo wa utungu inamaanisha nini? Kwa mfano, mwanamke mjamzito anapoenda pale leba, utungu unapoanza hakuna tutafika sehemu tuseme baada ya masaa 3 tuukatishe. Kwa hiyo unapoona matetesi ya vita, Irani kaenda sijui kamshambulia nani, huo ni utungu au mwanzo wa ule mwisho. Tunaposema mwisho, tunarudi kwenye neno la Kigiriki linaloitwa ioni, ambapo ni mwisho wa huu utawala, mwisho wa utawala wa mzungu na mambo yake kama ushoga, watu kubadilisha jinsia, mwanamke kuwa sawa na mwanaume. Huo ndio mwisho wa mbingu hii au huu utawala. Tuendelea. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kwa mfano ukienda Marekani sehemu inaitwa Puerto Rico. Marekani, ukienda Marekani pale kuna kisiwa kanaitwa Puerto Rico. Mpaka sasa hivi kile kisiwa kimekutwa na matetemeko yasiyozidi 1000, alafu yote ya nguvu. Kwa hiyo ukiona mambo yote kama haya unapima, unasema ule mwisho unakaribia. Ule mwisho unakaribia. Na huu ndi mwanzo wa utungu. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea. Kwa hiyo akamalizia akakwambia hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Unaona? Kwa hiyo Biblia huwa inaongelea mambo, inalinganisha na maisha ya kawaida. Mtu anaweza akasoma tu huu ndio mwanzo wa utungu alafu akaishia hapo hapo. Lakini unaposema utungu tunarudi tena kwa mwanamke. Mwanamke anapokuwa na utungu, miezi 9 imetimia, siku ya kujifungua inakuja, anapoingia kwenye ule utungu huwa ni hakuna kurudi nyuma. Hii inamaanisha nini? Kwa hiyo wale wote wanaosema kwamba sijui sasa hivi Marekani wameenda kuweka mkataba wa amani na Irani, kwa hiyo vita haitatokea, hakuna kitu kama hicho. Mwanzo wa utungu au utungu unapoanza hakunaga kusema tukatishe mtoto atazaliwa kesho kutwa, hamna. Kwa hiyo unapoona matetesi ya vita kati ya Irani na Marekani, huo ni mwanzo wa utungu. Mambo yatazidi kuwa mabaya tunapoenda mbele. Kuna siku utaona mabomu yanaruka, huo ndio mwisho. Na hapa duniani kuna vita kuu tatu za dunia kulingana na Biblia. Watu wanafikiria vita kuu za dunia hazipo kwenye Biblia. Zipo kwenye Biblia, lakini haikuandikwa vita ya kwanza ya dunia, zimeandikwa kwa mafumbo. Kwa hiyo tunazipata wapi vita za dunia? Kila tukio kubwa linalotokea hapa duniani limeandikwa kwenye Biblia. Kwa Kiingereza tunaita documentation. Kwa hiyo Biblia ni kifupisho cha mambo yote makuu yanayotokea hapa duniani. Na katika mambo makuu kuna nini? Kuna vita. Kwa mfano vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Vyote viko documented kwenye Biblia. Kwa hiyo nitasoma kutoka Ufunuo 9:12. Anakuambia ole wa kwanza umekwisha pita, na tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Kwa hiyo nini maana ya ole? Mtu anapokuambia ole wako, ole wako, kwa mfano mtu anapokuambia ole wako ukipata kansa, anamaanisha nini? Anamaanisha kansa si kitu kizuri. Kwa hiyo Biblia inakwambia kuna ole tatu zitatokea hapa duniani. Ole wa kwanza umeshapita. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini ole wa kwanza umeshapita? Kipindi hii Biblia inafunguliwa, kipindi wana wa Israeli wanaamka na kujua kwamba hao ni wana wa Israeli, ole wa kwanza utakuwa umeshapita. Ole wa kwanza ni nini? Ole wa kwanza ni vita ya kwanza ya dunia. Ole wa pili, vita ya pili ya dunia. Ukienda kusoma kwenye 19 unaambiwa na ole wa pili umeshapita, bado ole wa tatu. Alafu kwenye 19 anaendelea kukuelezea ole wa tatu utakuwaje. Kwa hiyo tumesoma ole wa kwanza umepita, kuna ole mbili zinakuja. Tusome tena ole wa pili umepita, bado kuna ole mmoja unakuja. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 11:14 anakwambia ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Kwa hiyo Biblia inakwambia zile ole mbili, vita mbili za dunia zimekwisha kupita. Dunia sasa hivi inasubiria ole wa tatu. Ole wa tatu utaupata wapi? Ole wa tatu utaupata kwenye Ufunuo wa Yohana 18 na 19. Ole wa tatu kwenye Ufunuo wa Yohana 18 19 ni Yesu anakuja. Kwa hiyo Yesu atakuja kwenye ole wa tatu. Kwa hiyo turudi kwenye 24 Mathayo Mtakatifu 24. Inasema, wakati huo watawasaliti nyinyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hili fungu nadhani aliongelea Ukristo kwa sababu kila mtu hapa duniani anapenda Ukristo. Hii hapa inaongelea ziki kuu. Ziki kuu ni nini? Ziki kuu ukirudi kwenye Yeremia 37:7 inakwambia ni ziki ya Yakobo. Ziki ya Yakobo. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa watu utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Kwa hiyo kuna haya watu hao wanajiita walokole, wanajionaga wao ndio wanajua Biblia kuliko mtu yoyote. Na hiyo walokole kwa nini wanajiita walokole? Kwa sababu wanadai wameokolewa.
Hamna waongo tu, hawawezi, wanapotea mizimu tu.
Unaona? Wanasema wameokolewa, lakini Biblia
Nimesikia alisema bwana, mimi wamenirushia, nikashangaa nikasema wamenipa ofa.
inakwambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokolewa. Sasa watu wanaojiita walokole wameokolewaje? Biblia inakwambia mambo yote yatakapotokea, mwenye kuvumilia mpaka mwisho.
Yeremia 37.
Yeremia 37 ndio inaongelea ziki ya Yakobo. Kwa hiyo ziki kuu itakuwa ni ziki ya Yakobo, sio kila mtu.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo Biblia inakwambia atakayevumilia mpaka mwisho. Alafu sehemu zingine unamkuta Paulo anakuambia ukimkubali Yesu umeokoka. Kwa hiyo kuokoka ni process, sio kitu cha muda mmoja. Unatakiwa uonyeshe imani yako, uende njia panda. Unaona? Kwa sababu Biblia Yesu anakuambia kama unanipenda. Kuna yule mtu aliyekuwa anadai anampenda Yesu. Yesu akamwambia kama unanipenda shika amri zangu. Moja kati ya amri za Yesu ni nini? Kwenda njia panda. Hata siku moja uweze ukamwona Lwakatare amekuja hapa njia panda. Hii ni wewe. Ili apate nini? Hapa njia panda hakuna sadaka wala 10 10 hapa. Unaona? Kwa hiyo Yeremia, nitaenda kwa Yeremia 37. Unasema ole, maana siku ile ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Kwa hiyo ziki kuu inamuhusisha Yakobo. Kwa hiyo watu wao wanaenda kwenye Agano Jipya wanasoma tu ziki kuu, ziki kuu, lakini hawaendi kwenye msingi wa Biblia, kwa sababu Injili imejengwa katika msingi wa Torati na manabii. Kwa hiyo unaposoma Agano Jipya unaona ziki kuu, unatakiwa uende kwenye manabii ukaangalia ziki kuu itamuhusu nani. Kwa hiyo kulingana na Yeremia 37 ziki kuu itamuhusu Yakobo. Yakobo ni nani? Yakobo ni makabila 12 ya Israeli. Ni wakina nani kwa sasa hivi? Kulingana na nabii, watu walioenda utumwani kwa boti, hao ndio makabila 12 ya Yakobo. Kwa hiyo hao siku zinakuja watapita kwenye kitu kinaitwa ziki kuu. Kwa hiyo mtu atakayevumilia kupita hiyo ziki kuu Na hiyo inathibitisha hakuna kitu kinaitwa unyakuo. Lazima kila mtu apite kwenye ziki kuu. Kwa hiyo nitaendelea hapa. Nitaendelea. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndio ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Biblia inakwambia habari njema za ufalme wa mbinguni. Habari njema kwa nani? Kwa Yakobo, sio kwa kila mtu. Habari njema za ufalme wa mbinguni zitakapohubiriwa kwa mataifa yote. Kama hiyo habari njema ingekuwa ni Ukristo na Uislamu, ule mwisho ungekuwa umekuja zamani, kwa sababu Ukristo umehubiriwa dunia nzima miaka 2000 iliyopita. Habari njema kwa wana wa Israeli, habari njema kwa makabila 12 ya Israeli ambao wamekuwa maskini toka mwanzo wa dunia umeanza.
Asante bwana.
Kwa hiyo tunaposema injili ni habari njema, habari njema kwa nani? Kwa mfano mwalimu anapokuja darasani anasema nina habari njema. Tunaanza mitihani wiki ijayo. Mimi ambaye sijasoma hizo ni habari mbaya kwangu. Biblia inaposema mwisho wa dunia unakuja, hiyo ni habari mbaya kwa mzungu, kwa sababu mzungu ndo anatawala sasa hivi. Ana kila kitu. Ndio maana hawataki ule mwisho uje. Wanaendelea kudanganya na Ukristo na ujinga kama huu ambao ni uongo. Unaona, habari njema ni habari njema kwa wana wa Israeli, habari mbaya kwa mataifa. Unaona? Kwa nini ni habari mbaya kwa mataifa? Tutaona. Unaona? Kwa hiyo tukaone hizi habari njema ni habari njema kwa nani? Kwa mfano mtu anapokuja anatangaza kwenye mtaa kwamba nawaletea habari njema, lami itaenda kujengwa. Lami ni habari njema, lakini kwa watu wengine itakuwa ni habari mbaya, kwa sababu lami inapojengwa kuna gharama za kusafiri zitapungua. Kwa hiyo wenye magari waliokuwa wanapata hela nyingi kwao ni habari mbaya. Kwa hiyo injili ni habari njema kwa nani? Sio kila mtu. Kwa hiyo nitasoma hii ni Isaya 58 kuanzia 1. Anakwambia piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu. Hicho ni kimilikishi, wahubiri watu wangu. Kwa hiyo hapo unaona Mungu ana watu wake. Hicho ni kimilikishi. Kwa hiyo Biblia inapokuambia habari njema itahubiriwa kwa mataifa yote, ule mwisho ndio utakuja.
Kwenye hayo mataifa hiyo habari njema itawalenga kina nani? Kwa sababu nabii inapohubiriwa lazima kuwe na mtu anapata tabu pale. Kunapokuwa na wokovu lazima kuwe na watu wanaangamizwa. Kwa hiyo habari njema ni kama mzani, kuna wokovu na kuna watu wataangamia. Kwa hiyo habari njema ni kwa kina nani? Habari njema ni kwa nyumba ya Yakobo, kwa sababu hii Biblia ni kwa ajili ya Israeli tu. Kwa hiyo nitarudia tena, nakwambia hii ni Isaya 58 mstari wa kwanza. Anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Kwa hiyo ndio tunachokifanya hapa njia panda, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta kuhubiri habari njema kwa nani? Taendelea, inakwambia wahubiri watu wangu kosa lao. Kwa hiyo Mungu ana watu wake, si kila mtu. Unaposema watu wangu, kama umesoma Kiswahili, hicho ni kimilikishi. Watu wangu ni kimilikishi. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kina nani? Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo watu wanaoweza kutubu dhambi ni nyumba ya Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu wao walipewa amri. Kwa maana dhambi ni uasi wa sheria. Kama wewe hukupewa sheria huwezi kuasi. Kwa hiyo mataifa mengine hawawezi kuasi kwa sababu hawakupewa sheria, na wala Mungu hajali waasi au hawajaasi. Kwa hiyo habari njema au habari za toba ni kwa ajili ya nyumba ya Yakobo. Nyumba ya Yakobo utaipata wapi? Kila taifa. Kwa hiyo Biblia inaposema injili itahubiriwa kwa mataifa yote, inamaanisha kwenye hayo mataifa kutakuwa na wana wa Israeli. Ndiyo maana lile swala la kwenda njia panda linakuja hapo, kwa sababu unapojenga kanisa kama hila hapo, mle kanisani wataenda kundi la watu fulani. Unakuta makanisa mengine miaka 10 hajaongezeka mtu mpya. Mnajuana wote, nyumba ya kwa fulani huwa wanakaa upande huu, nyumba ya kwa fulani huwa wanakaa upande huu, nyumba ya kwa fulani huwa wanakaa upande huu. Kwa sababu nini? Kwa sababu kujenga makanisa hiyo sio njia au hiyo sio injili. Wana wa Israeli kwenye hayo mataifa utawapata njia panda, kwa sababu kuna watu hapa mtaani hawawezi hata kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ya umaskini. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunaruka kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 na kusema, Bwana mtakatifu wa Israeli. Unaona? Bwana mtakatifu wa Israeli, sio Bwana mtakatifu wa wazungu au Bwana mtakatifu wa Waafrika. Anasema Bwana mtakatifu wa Israeli, sio Bwana mtakatifu wa China wala wa Korea. Bwana mtakatifu wa Israeli. Tuendelee. Na muumba wake asema hivi. Kwa hiyo muumba wa Israeli au Bwana Mtakatifu wa Israeli anasema nini? Some. Niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Mimi nimeiumba dunia, nimemhuruku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi nimezitenda mbingu, na jeshi lake lote nimeliamuru. Unaona? Kwa hiyo huyo ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu wa Israeli, hicho ni kimilikishi. Unaona? Mungu wa Israeli. Tunaendelea kusoma, tutaruka mstari wa 17 na kusema, basi Israeli wataokolewa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakwambia wokovu ni kwa ajili ya Israeli. Injili itahubiriwa kwa mataifa yote kwa sababu wana wa Israeli watakuwa kila taifa. Nitaendelea. Basi Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Kuna watu huko makanisani wanakuambia kwamba unapomkubali Yesu ukawa na imani, wewe unakuwa Israeli kwa imani. Kwa imani unakuwa Israeli. Hiyo ni sawa na kusema unaweza ukawa mtoto wa baba yangu kwa imani. Hicho ni kitu hakiwezekani. Israeli ni kwa nani? Unakuwa Israeli kwa kuzaliwa kutoka mbegu ya Yakobo. Hakuna kitu kinaitwa Israeli kwa imani, kwamba wewe ukiokoka unakuwa Israeli, unakuwa kabila moja kati ya kabila 12. Hakuna kitu kama hicho. Kama wewe baba yako kwenye Biblia alikuwa ni Hamu, utabaki kuwa mtoto wa Hamu. Kama wewe baba yako kwenye Biblia alikuwa ni Lutu, utabaki kuwa mtoto wa Lutu. Kwa hiyo Biblia inakwambia unakuwa Israeli kwa mbegu. Unakuwa Israeli kwa tendo la kujamiana kati ya baba anayetoka kwenye nzao ya Israeli na mama. Kwa sababu Biblia inakwambia uzao unahesabiwa kwa baba, sio kwa mama. Kwa hiyo mwanaume aliyetoka kwa Yakobo akikutana na mwanamke aliyetoka kwa taifa, mtoto anayezaliwa anakuwa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mbegu. Anayeleta mbegu ni baba. Mtoto anaingia kwa mama, anakuwa. Ni kama vile unavyokuza vifaranga kwenye kitu tunaita incubator. Ile mbegu inaingia kwa mama, inakuzwa, inalishwa. Kwa hiyo ile mbegu ndio inaleta utaifa wako. Kama wewe baba yako kwenye Biblia alikuwa ni Lutu au nani au Ishmaeli, wewe utabaki kuwa Ishmaeli milele na milele. Hakuna kubadilika. Kwa hiyo yale masuala sijui ukimkubali Yesu unakuwa nitarudia tena. Inasema bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatayarika wala kuvaizika milele na milele. Kwa hiyo Biblia inakwambia wokovu wa Israeli ni milele na milele. Kwa hiyo watu wanaokuambia makanisani sijui Israeli ametupiliwa mbali, hakuna kitu kama hicho. Sijui anakuambia hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Nani alikwambia? Wewe unajua hata yule Myunani ni nani? Eh? Mtu anakwambia hakuna Myunani, sijui hakuna Mgiriki, hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Na wanapenda sana hilo fungu. Hakuna Myunani, hakuna Mgiriki, wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Yule mtu ukimuuliza Myunani ni nani, hata hajui. Hakuna Myunani, Myunani ni nani? Hajui. Myunani inaenda kwenye Giriki, kwenye neno la Kigiriki linaitwa Helen. Wana wa Israeli waliokuwa Wagiriki kwa kufuata mambo ya Kigiriki. Kwa hiyo walikuwa bado ni mataifa kwa njia ya kufuata mambo ya mataifa, lakini bado ni Waisraeli kwa kuzaliwa kwa mwili. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunawaita Maheleni. Hiyo inaenda kwenye neno la Kigiriki linaitwa Hellenization. Kwa hiyo nitarudia tena. Hiki ni kitabu cha Isaya 45:17.
Nitasoma kwa nguvu na kwa sauti. Anasema, basi Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Unaona, Biblia inakwambia Israeli wokovu wake ni milele. Kwa hiyo yule mchungaji wako anayekwambia unakuwa Israeli kwa imani, hilo ni liongo. Yule mtu anakwambia Israeli imepitwa na wakati, huyo ni muongo. Kwa sababu Israeli, Biblia inakwambia siku ukiamka ukakuta hakuna mawingu haya, ndio ujue Israeli Mungu kamtupilia mbali, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nitasoma kutoka kitabu cha Yeremia 33. Si tu kwamba Mungu amewatupilia mbali wana wa Israeli, bali hata nyumba ya Daudi, ikimaanisha utawala wa Daudi, haukutupiliwa mbali. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 14. Nitasoma kama ilivyoandikwa na kwa sauti. Nasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana. Kwa hiyo Biblia ikisema siku zinakuja inamaanisha siku tulizopo au siku za mwisho. Nitakapolitimiza neno lile jema nililonena katika habari ya nyumba ya Israeli na katika habari ya nyumba ya Yuda, katika siku zile na wakati ule nitamchipukisha Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama. Kwa hiyo lile chipukizi ni nani? Lile chipukizi ni Yesu, shina la Daudi. Kwa hiyo Biblia inakwambia katika siku hizo, siku tulizopo, Mungu atainua katika shina la Daudi mwokozi wa nyumba ya Israeli. Sio kila mtu. Anakwambia Yerusalemu na nyumba ya Yuda itaokolewa, sio kila mtu. Yerusalemu, unapoongelea Yerusalemu ni watu kabla haijawa sehemu. Kwa hiyo sehemu unapokuta Yerusalemu ataokolewa inamaanisha ni wana wa Israeli. Au sehemu unapokuja nikauona ule mji mpya Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, inamaanisha ni watu, sio majengo. Kwa hiyo Biblia inakwambia Israeli na Yerusalemu ataokolewa kwa wokovu wa milele. Unaona, katika siku zile Yuda ataokolewa Na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake ataloitwa ni hii, ni Bwana ni haki yetu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Kwa hiyo chini ya Yesu kutakuwa na mfalme Daudi. Unapata Yesu mfalme Daudi. Unaona pale hakuna cha Papa Francis wala bibi yake na nani. Yesu mfalme Daudi, wana wa Israeli ambao ni nyumba ya Yuda na makabila mengine. Hakuna cha mkuu wako wa dini wala mtume wako kwenye dini yako. Unaona? Hakuna cha imamu nani wala Muhammad, ni Yesu mfalme Daudi kwa chini. Unaona, nitarudia tena kwa sauti. Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi. Biblia inasema Daudi yule aliyepigana na Wafilisti, Daudi, sio bibi yako wala baba yako yule alianzisha lile kanisa pale. Daudi. Taendelea. Wala makuhani Walawi hawatakosa. Kwa hiyo nyuma Biblia inakwambia na ukuhani utakuwepo. Unaona, ukuhani utakuwepo ambao makuhani watakuwa ni wana wa Israeli. Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Bwana asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana. Kwa hiyo Biblia inakwambia kama ikitokea siku ukaacha kuona mchana, yaani ukaamka asubuhi tu from nowhere huoni jua linatoka, kama siku ukiweza kuona hivyo, nini kitatokea?
Alafu nilikuwa nataka nikuulize mwaga.
Tuendelee. Na agano langu la usiku, hata usiwepo tena mchana usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililofanya na Daudi na mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata usiwe na mwana wa kumiliki katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku ukiamka ukakuta hakuna mchana wala hakuna usiku, na hiyo siku sidhani kama itakuja, ndipo ujue Mungu kavunja agano lake na nyumba ya Israeli na mtumishi wake Daudi. Sasa inakuwaje makanisani wanawaambia taifa la Israeli imetupiliwa mbali, wakati ilihali unaona mchana na usiku kila siku vinakuwepo? Hiyo inathibitisha ujinga uliopo miongoni mwa wakuu wa dini. Mtu anaanzisha kanisa tu asubuhi, haelewi Biblia, haelewi historia. Kwa hiyo turudi kwenye Mathayo 24. Tumeshaona habari njema ya ufalme ni nini. Tumeona kwamba habari njema ya ufalme ni habari ya wokovu kwa nyumba ya Israeli, au habari ya kuzaliwa chipukizi la Yese, mwokozi wa wana wa Israeli. Hiyo ndiyo habari njema itakayohubiriwa. Utaendelea 15 au tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 19. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 18 inaongelea ule ole wa tatu. Kama nilivyokuambia hapa duniani kuna ole za aina tatu.
Biblia inakwambia ole mbili zimekwisha kupita, bado kuna ole mmoja. Kwa hiyo ule ole wa mwisho umeelezewa kwenye Ufunuo wa Yohana 18, ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Unaona, vita ya nyuklia ikitokea kati ya Irani na Marekani au Marekani na Urusi, nyinyi mnaochekelea chekelea kwenye mitandao ya kijamii hamtakuwa mkicheka tena, na wala hakutakuwa na internet. Kwa hiyo nyinyi watu mnaoposti matako yenu Instagram, Facebook, hayo mambo hayatakuwepo. Vita ya nyuklia itakapotokea, dunia itarudi kama zamani tulivyokuwa tunaishi. Hakuna cha satellite, hakuna cha bibi yake na Instagram, hakuna cha bibi yake na Facebook. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza vimekwisha kupita. Kwa hiyo naendelea. Kwa hiyo nitasoma Ufunuo wa Yohana 18. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu. Kwa hiyo Babeli iliyoandikwa kwenye Yeremia 50 na 51 ni hii Babeli nyingine. Kuna watu wanakuambia Babeli ni kanisa Katoliki. Kuna watu wengine wanakuambia Babeli ni mfumo wa maisha. Lakini Babeli au yule mwanamke kahaba, hiyo ni nchi ambayo itakuwepo kipindi hichi tunachoishi. Kwa nini Babeli ameitwa kahaba? Kwa sababu kahaba ana wanaume wengi. Ni nchi ambayo itakuwa na uhusiano na watu wengi. Na Biblia inaendelea kukuambia mataifa walilewa kwa mvinyo yake. Unapoongelea mvinyo unamaanisha nini? Tunapoongelea mvinyo tunamaanisha mafundisho. Ni nchi gani imewafanya watu wote wanataka kuishi kama hiyo nchi? Hiyo nchi ni Marekani. Hapa duniani kila mtu anataka kuishi kama Marekani. Hapa duniani kila mtu anataka kwenda Marekani. Hapa duniani kila mtu anataka kuwa shoga kwa sababu ya Marekani. Kwa hiyo hiyo ndio mvinyo ambayo Babeli imemfanya kila mtu anywe.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo nitaendelea. Inasema, kwa hiyo tumeona Babeli ni Marekani. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu hapa duniani anataka kuishi kama Marekani. Hiyo ndio mvinyo. Mara demokrasi, mara haki sawa kwa wanawake na ujinga kama huo. Kwa hiyo Biblia inakwambia Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hiyo uasherati unaoongelewa hapa ni kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo nchi na nchi wanaweza wakafanya uasherati. Tunapoongelea uasherati, tunaongelea uasherati wa kiroho. Kwa mfano wizi, udanganyifu, huo ni uasherati wa kiroho. Kwa hiyo hii nchi imewafanya mataifa wakanywa mvinyo ya uasherati wake. Kwa nini nasema ni Marekani? Kwa sababu kila sehemu hapa duniani hakuna kitu kilicholetwa na Marekani hakipo. Tukianzia kwenye madawa, tukianzia kwenye njia ya kuishi, tukaja mpaka kwenye namna ya kufikiri. Kila mtu anataka afikiri kama Marekani. Sasa hivi mpaka ukienda nchi za Uarabuni utakuta nao wanaanza kufanya mambo ya Kimarekani Marekani. Ukienda sehemu kama Dubai utakuta mpaka kuna madisco. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anataka kuishi kama Marekani. Hiyo ndio mvinyo ambaye huyu kahaba. Unaona, Mtume Yohana alipoonyeshwa huu mji, unaona manabii walikuwa wanaonyeshwa miji kama ilivyo. Kwa hiyo alionyeshwa mji wa Marekani kama ulivyo. Fikiria mtu unaishi miaka 2000 iliyopita, mnaishi kwenye nyumba za miti, ukaonyeshwa Marekani ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yohana alipoiona hii Babeli, au kwa maana nyingine tunaita Marekani, alitamani kuwa Babeli. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambayo huu mji umetengenezwa. Kwa hiyo ukirudi miaka 1940, miaka 1950, miaka 1960, Kuna msemo watu walikuwa wanasema, ukirudi kwenye miaka 1940 watu walikuwa wanasema Marekani au barabara za Marekani zimetengenezwa kwa dhahabu. Kwa hiyo huyu ndio yule mwanamke kahaba ambaye amewafanya mataifa walewe kwa mvinyo yake, walewe kwa mvinyo yake. Na tunapoongelea mvinyo, tunaongelea namna ya kuishi, namna ya kufikiri, namna ya kuabudu. Kila mtu sasa hivi anataka aabudu kama Marekani. Kila mtu sasa hivi anataka aishi kama Marekani. Kwa hiyo huo ndio ule uasherati au namna ya kuishi. Kwa hiyo nitaendelea. Kwa hiyo wafalme wa nchi wamezini naye, wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo Biblia inakwambia sio tu mataifa wamezini naye, inaendelea kukwambia kwamba watu wa duniani hapa wamepata kutajirika kupitia yeye. Kwa hiyo ukiangalia nchi kama za Uarabuni, ukiangalia nchi kama za Japani, nchi kama China, hizi zote nchi zimetajirika kwa kupitia Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya biashara na Marekani, baadaye wakatajirika. Kwa hiyo unaambiwa huyu mwanamke aitwaye Babeli au hii nchi itawafanya mataifa watajirike kupitia biashara zake. Unaona, ndio maana kuna misemo inasema ukitaka kutajirika wewe nenda ukaishi Marekani. Kwa hiyo wafalme wa nchi na nchi, watu wote kuanzia Waarabu, wa Korea, wa China, South Africa, watu wa Tanzania wote wametajirika kwa kupitia Marekani. Tunaendelea. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kwa hiyo Biblia inakwambia watu wa Mungu kama tulivyoona kwenye Isaya 45, watu wa Mungu ni wana wa Israeli. Kwa hiyo anawaambia enyi wana wa Yakobo, mtoke katikati ya huyu kahaba anayeitwa Babeli, ili msije mkapokea mapigo yake. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anafikiria kwamba kila mtu hapa duniani, tukiongelea swala la Marekani kushindwa vita ya tatu ya dunia, kila mtu anafikiria kwamba hilo haliwezekani. Kwa hiyo umeambiwa huyu mwanamke amewapa mvinyo mataifa, huyu mwanamke aitwaye Babeli. Kwa hiyo ukirudi kwenye Yeremia 51:8 inasema, Babeli umeanguka na kuangamia ghafla, mpigieni yowe, twaeni teri kwa maumivu yake, ili labda apate kuponywa. Anaendelea anasema, tungependa kumponya Babeli, lakini hauponyeki. Mwacheni nasi twendeni zetu, kila mtu hata nchi yake, maana hukumu yake inafika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kufikia mawinguni. Bwana ameitokeza haki yake. Njooni tutangaze katika Sayuni habari za kazi ya Bwana Mungu wetu. Inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Mamedi. Kwa hiyo ukirudi kwenye Yeremia 51 watu wanadhani ni ile Babeli ya zamani, kwa sababu wanaona kwamba inoeni mishale muipige Babeli. Mishale kwa sasa hivi ni mabomu ya nyuklia. Mishale kwa sasa hivi ni mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo kwenye Biblia huwezi ukakuta mabomu ya nyuklia, utakuta vitu kama mishale, utakuta vitu kama farasi na vitu kama hivi. Kwa hiyo ukienda kwenye uhalisia wa kawaida, hakuna mtu anayeamini Marekani itakuja ipigwe siku moja.
Kama kila mtu angekuwa anafikiria kama Marekani itapigwa, basi Mungu asingeitwa Mungu, kwa sababu Mungu anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya watu kuwa haviwezekani. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu amewanyanyua Wamedi. Unapoongelea Wamedi unamaanisha nini? Unapoongelea Wamedi ni Warusi. Zamani lile eneo ambalo Urusi anaishi walikuwa wanaitwa Wamedi. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu amewanyanyua Wamedi waje kinyume na Babeli au yule kahaba. Nitarudia 11, anasema inoeni hiyo mishale. Kwa hiyo unachokiona sasa hivi kinachoendelea ni Urusi anazidi kutengeneza mabomu ya nyuklia kila kukicha. Hao ndio wafalme wa Mamedi. Tuendelea. Ameziamsha roho za wafalme wa Mamedi kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba yani Mungu kila anachofikiria sasa hivi ni namna ya kuiangusha Babeli. Unaona? Auangamize, maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Twekeni bendera juu ya kuta za Babeli, yatieni marindo nguvu, wawekeni walinzi, tengenezeni waviziao, kwa maana Bwana ameazimia na kutenda yote yaliyosema juu yako wakaao Babeli. Anakwambia ukaae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi. Kwa hiyo anazidi kuendelea kukuambia kwamba huu mji unaoitwa Babeli utakuwa umekaa juu ya maji mengi na utakuwa na hazina nyingi ambazo wamezipata kupitia wao kufanya biashara kupitia maji. Ndio maana ukiangalia sasa hivi duniani nchi ambayo ina meli nyingi ni Marekani, na wametumia usafiri wa maji kupata hazina nyingi. Unaona, uliye na hazina nyingi mwisho wake umewadia. Kadiri ya tamaa zako Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake kuiangamiza Babeli. Kwa hiyo tunaendelea, nitaruka 25. Anakuambia tazama, mimi ni juu yako, ee mlima uharibiwa. Anakuambia tazama, mimi ni juu yako, ee mlima uharibiwa. Kwa hiyo hii Babeli sio tu walipata utajiri kwa kupitia njia ya maji, kwa Kiingereza tunaita maritime activity. Ukienda kuangalia kwenye rekodi duniani, nchi ambayo ina maritime activity nyingi ni Marekani. Kwa hiyo Mungu anakwambia ameapa kwa nafsi yake kwamba siku moja Babeli au Marekani itaangamizwa kwa njia ya Wamedi. Unapoongelea Wamedi unamaanisha Russia au Urusi. Kwa hiyo unaposoma hivi unatakiwa uelewe nini? Unaposoma hivi unatakiwa uelewe vita ya tatu ya dunia inakuja, uwe unataka au hautaki. Kwa hiyo anasema tazama, mimi ni juu yako, ee mlima uharibio, asema Bwana, wewe uharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini toka majabarini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Marahaba.
Kwa hiyo Mungu anakwambia yu kinyume na mlima uharibio, ambapo mlima uharibio, tunapoongelea mlima tunamaanisha nini? Tunapoongelea mlima tunamaanisha nchi au falme. Yeah. Yaani badala wewe utoe sadaka kwa mtu anayehubiri, wewe ndio unaomba mia tena. Unaona, anakwambia kwamba Mungu yu kinyume na mlima uharibio. Kwa nini tunasema Babeli ni Marekani? Kwa sababu sasa hivi ukienda sehemu za Middle East, ukaenda nchi inayoitwa Yemen, kule Yemen, Middle East, kuna vita inaendelea kiasi kwamba kuna watoto ukiwaangalia wanaonekana mbavu tu. Ukienda Iraq, ukaenda Afghanistan, ukaenda Venezuela. Kwa hiyo huu mlima uharibio unaenda kila sehemu unaharibu tu. Kwa hiyo Mungu anakwambia yu kinyume na mlima uharibio. Kwa hiyo unaposoma Biblia hautakuja ukute neno Marekani au Urusi humu. Kila kitu kimeandikwa kwa mafumbo. Ndio maana nimekwambia Babeli au yule kahaba inaongelea Marekani. Ukienda kusoma Wamidi ni Urusi wa leo. Kwa hiyo ukiona kwenye Biblia wanakuambia Urusi wanainoa mishale yao, usizani ni mishale kama mishale. Hapa tunaongelea mabomu ya nyuklia, silaha za maangamizi. Unaona? Kwa hiyo nitarudi kwenye Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 5, akasema kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake, katika kikombe kile alicho kichanganyisha mchanganyishieni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia. Kwa hiyo huyu Babeli anasema mimi ni malikia. Ndio hilo nakuta Marekani wanasema hakuna nchi ya kutuangusha sisi, sisi ndio sisi, kwamba sisi ni malikia. Hicho ni kiburi. Unaona, hicho ni kiburi. Kwa hiyo huyu Babeli anasema kwamba mimi ni malkia. Inamaanisha nini? Mimi hakuna kitu cha kunikuta au hakuna uovu wowote wa kunikuta. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni malkia. Mimi nina nguvu. Unaona, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa hiyo haya ndiyo mawazo yaliyopo kwa watu wanaoitwa Marekani, sijui Pentagon na nini. Wanasema kwanza sisi ni jeshi kubwa hapa duniani, hakuna nchi ya kuweza kutuangamiza. Ndio Biblia inakuja kwenye kitu kinaitwa watu au hawa Babeli au wa Marekani wana kiburi. Anasema kwamba mimi ni malkia, akwambia kwamba hakuna nchi ya kuweza kuniangamiza. Unaona, ndio maana Biblia inakwambia Marekani itakapoanguka kila mtu atashangaa. Anakwambia mimi ni malkia, sitaona ujane. Maana ya ujane nini? Maana ya ujane ni kupotelewa na watoto. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha mimi sitaenda vitani na nikashindwa, wananchi wangu wakafa huko. Kwa hiyo hiyo ndo inakuja neno ujane, kwamba mimi sitaona ujane kamwe, wala sitaona huzuni kamwe, kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti, huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo unaambiwa hii adhabu ya Babeli ambaye kwa sasa mnamuita Marekani, Adhabu yake itakuja kwa njia ya moto, kwa njia ya nyuklia, kwa njia ya mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo nyinyi wote mnaofikiria kwamba hakuna siku Marekani itaanguka, Biblia ina habari mbaya juu yenu, kwamba naambiwa mapigo yake yatakuja ndani ya siku moja, na huu Babeli, huu mji wa Babeli utaangamizwa kwa njia ya moto, kwa njia ya nyuklia, kwa njia ya vita ya tatu ya dunia. Unaona, vita ya tatu ya dunia ambayo itakuja kwa njia ya nyuklia. Huo ndio moto ambao utamwangamiza Babeli au Marekani. Marekani itaanguka kupitia vita ya tatu ya dunia. Tuendelea kusoma. Kwa maana Bwana Mungu ya hawa aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Unaona? Na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonao moshi wa kuungua kwake. Ndio wanarudi kwenye mabomu ya nyuklia, jinsi ambavyo yanapandisha moshi kwenda mbinguni. Kwa hiyo tumesoma huku tukaona mstari wa 10 wakisema, wakisimama mbali kwa hofu na maumivu wake, wakisema, ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Lakini ukirudi 9 anasemaje? Ukirudi 9 anasema, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea watakapoona moshi wa kuungua kwake. Kwa hiyo huu moshi au kuungua kwa Babeli kutakuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Ngoja tuone kwenye Yoeli 2 mstari wa 29 anasema, tena juu ya watu watumishi wenu waume kwa wanawake, siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo yangu ya ajabu katika mbingu, katika dunia, na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliye kuu na itishayo. Naona tukienda tena kwa Amosi 5 mstari wa 18 anasema, ole wenu nanyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru.
Kwa hiyo ukiona ule moshi ambayo utatoka Babeli, hiyo inawakilisha uangamifu ambao Babeli atakutana nao kwa njia ya nyuklia. Unaona? Kwa njia ya nyuklia. Kwa hiyo tunarudi tena Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 10 unasema, wakisimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli ule ulio na nguvu. Kwa hiyo kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Kwa hiyo kama unavyoona vita nyingine za dunia, kwa mfano vita ya kwanza ya dunia ilipiganwa kwa miaka kama 4. Vita ya pili ya dunia ilipiganwa kwa miaka kama 3. Vita ya tatu ya dunia kulingana na Biblia itakuwa ni kwa lisali moja tu, kwa sababu sasa hivi ni nyuklia. Sasa hivi ni teknolojia, ni kitendo tu cha kubonyeza kompyuta, mabomu yanaenda, kwisha kazi. Ndio maana unaambiwa Babeli au Marekani, kwa nini wakuu wa nchi wataomboleza Babeli atakapoangamia au Mungu atakapomhukumu Babeli? Kwa nini wakuu wa nchi wataomboleza? Wataomboleza kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea anguko la Marekani. Hata sasa hivi ukienda kuwauliza maprofesa au ukienda kuwauliza watu waliobobea kwenye vita, ukawaambia kwamba wakupe mwongozo kati ya Marekani na Urusi au Irani, nani atashindwa? Kila mtu atakwambia Marekani atashinda. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia mambo katika level ya ukibinadamu. Lakini Mungu anakwambia roho yake hii kinyume na Babeli, mji ule uangamizao. Anakwambia atamviringisha Babeli kutoka katika majabali. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi nchi ya Marekani au kwa kinyume kwa neno la kibibilia tunamuita Babeli, yule kahaba aliyeketi juu ya yule mnyama. Yule mnyama mwenye vichwa saba inawakilisha utawala wa Rumi ambao sasa hivi umekuja kwa njia ya NATO na EU. Ukienda kuangalia EU au Umoja wa Ulaya ulianzishwaje? Ulianzishwa juu ya misingi ya Rumi. Kwa hiyo hiyo ni Rumi inakuja tena. Kwa hiyo sasa hivi uwezo ukakuta sehemu anaita hii ni Rumi. Rumi ya sasa hivi ni NATO na EU. Kwa hiyo naambiwa huyu kahaba au huyu mwanamke aitwaye Babeli ameketi juu ya yule mnyama mwenye vichwa saba. Yule mnyama ni utawala wa Rumi ambao umekuja kwa njia ya NATO na EU. Kwa hiyo huyu kahaba atakuwa anamuendesha yule mnyama. Na ukienda ukaangalia kwenye taarifa za habari mbalimbali, au NATO au Umoja wa Ulaya unafanya kila kitu Marekani anachosema. Marekani wakisema fanya hivi, Umoja wa Ulaya wanafanya. Kwa hiyo huyo ndio yule kahaba anamtumia yule mnyama kutawala dunia. Kwa hiyo hilo ndio taifa liliokaa kwenye mlima, tukimaanisha ambalo ni superpower. Lakini Mungu anakwambia kuanguka kwake kutakuwa kwa kishindo. Kuanguka kwake kila mtu atashika kichwa kujiuliza ni nini kimetokea hapa. Kitakachobaki ni moshi na mavumbi tu. Hiyo ndo siku ya Bwana ambayo itakuja kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunua bidhaa yao tena. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba siku hiyo, unaona, siku hiyo ambayo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia ambayo hautegemei itakuja hivi karibuni, na hautegemei kwamba Marekani itapigwa mpaka patabaki majivu. Hakuna mtu anayefikiria hivyo. Biblia inakwambia ndio maana watu Watashangaa kwamba Marekani nayo kumbe amekuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio Biblia. Unaona? Na manabii hawaji hapa kushikana mikono, au manabii hawaji hapa kupigana mabusu. Manabii wanakuja hapa kutabiri kuanguka kwa mataifa makubwa kama Rumi. Ukirudi nyuma kipindi cha mitume na manabii wakina Petro walikuwa wanasimama barabarani Rumi kutabiri kuanguka kwa Rumi, na kipindi hicho hakuna mtu aliyetegemea kwamba Rumi itakuja kuanguka kama ilivyo sasa hivi. Hakuna mtu anayetegemea kwamba Marekani siku moja itakuja ipigwe na mabomu ya nyuklia mpaka pabaki pawe jangwa. Unaona? Kwa hiyo hili ndio neno la Bwana inakwambia yule kahaba mnamuita Marekani, kwenye vita ya tatu ya dunia atageuzwa kuwa majivu, atageuzwa kuwa moshi. Ndio maana tumeanza kwenye mstari ya kwanza nakwambia kwamba Babeli pamegeuka kuwa maskani ya wanyama wa mwitu, wa maskani wa wanyama wanaokaa jangwani kama bundi na wanyama wengine wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu pamegeuka kuwa jangwa. Hem, turudie hapo. Anakuambia Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Kwa nini? Kwa sababu Babeli ataangamizwa kwa njia ya moto, au Babeli ataangamizwa kwa njia ya vita ya nyuklia. Kwa hiyo wewe unayeishi maisha yako ya kila siku hauelewi kwamba siku moja kutakuwa na vita ya nyuklia. Na Biblia inakwambia baada ya vita ya nyuklia hakutakuwa na kuuza wala kununua. Kwa hiyo kitakachokuja ni njaa. Kwa hiyo wewe unayefikiria kwamba kwa namna moja ama nyingine hii vita ya tatu ya nyuklia haitatupata, Biblia inakwambia itakupata kwa namna moja ama nyingine. Unaona? Kwa sababu baada ya vita ya tatu ya nyuklia hakutakuwa na kununua, sijui unaenda kununua mchele wapi, sijui mahindi, unaagiza mafuta nje, sijui internet, sijui na nini. Baada ya vita ya tatu ya dunia, hii dunia itakuwa ukiwa. Kwa hiyo ole wenu nyinyi mnaoombea vita ya tatu ya dunia itokee, kwa sababu itakuwa ndo mwisho wenu. Na Biblia inakwambia tuendelee. 15 anasema, na wafanyabiashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu na maumivu yake. Kwa hiyo watu waliofanya biashara au mataifa mengine watasimama mbali kuangalia jinsi Marekani yanavyoteketea kupitia mabomu ya nyuklia. Unaona? Tuendelee. Wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani na nguo nzuri za zambarau. Kwa hiyo nitaruka mpaka Ufunuo wa Yohana 19. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 18 tumeona hukumu ambayo itakuja kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Na unaona Marekani alipoenda wakamlipua yule general wa Irani, kuna mtu alikuwa anatengeneza vichekesho. Wanatengeneza vichekesho vya vita ya tatu ya nyuklia. Nakwambia vita ya tatu ya nyuklia itakapokuja hautakuwa unacheka kama unavyocheka sasa hivi. Hautakuwa una upload status unacheka. Unaona? Itakuwa ni huzuni. Ndio maana Biblia inakwambia ni ole watatu. Kwa hiyo nitaenda 19. Anakwambia baada ya hayo nini? Baada ya hayo, baada ya vita ya tatu ya nyuklia. Vipi?
Safi.
Anakwambia baada ya hayo, baada ya ile adhabu ya yule kahaba au ile adhabu itakayokuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, baada ya vita ya tatu ya nyuklia kutokea, baada ya Marekani kuwa ameangamizwa, amegeuzwa kuwa jangwa, nini kinatokea? Ufunuo wa Yohana 19 anakuambia baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano wengi, sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya. Kwa Kiebrania tunasema halali wa ya.
Kwa Kiebrania haleluya tunasema halali wa ya, kwamba mtukuze Mungu. Anakwambia wokovu na utukufu na nguvu ziko kwa Bwana Mungu wetu, ambao kwa Kiebrania tunamuita Yahawa. Ona, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu, amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake. Kwa kuwa ndio maana inakuja ile msemo watu wanasema kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakapo mwangamiza Marekani kwa njia ya nyuklia, hiyo itakuwa ni hukumu ya haki. Kila mtu atasimama na kusema kweli, hii hukumu ilikuwa ni hukumu ya haki. Watu endelee. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia nchi inayoitwa Marekani, wanajitukuza juu ya kila mtu. Wanadhani siku moja haitatokea wakaangamizwa kama mataifa mengine, haitatokea wakapoteza watoto kama Irani wanapopoteza watoto, au Yemen wanapopoteza watoto, au Kongo wanapopoteza watoto. Kwa hiyo hicho ni kiburi alichonacho Marekani. Kwa nini? Kwa sababu ya jeshi lake kubwa. Haamini kwamba kuna siku itakuja atakutwa na ujane. Unapoangalia ujane ni nini? Unapoangalia ujane ni hali ya kuwa mkiwa, kupoteza watoto na kupoteza mme. Kwa nini Marekani atapoteza mme? Kwa sababu yuko kwenye ndoa na mataifa mengi. Sijui anafanya biashara na Korea, anafanya biashara na Japani, anafanya biashara na mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo itafika sehemu hawa wanaume wake au hawa mataifa mengine yatamuacha. Unaona, atageuka kuwa mjane. Huyu kahaba Babeli aliyefanya uasherati na mataifa mengi atageuka kuwa mjane ndani ya siku moja, na hiyo itaishia na kuangamizwa kwa njia ya nyuklia, kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Sasa baada ya vita ya tatu ya nyuklia, unasoma kwenye Ufunuo wa Yohana 19 nini kitatokea? Ni kwamba mataifa yote watasimama na kusema haleluya, haleluya, hukumu za Bwana Yahawa Bahashem Yahawashai. Hilo ni jina la Mungu kwa Kiebrania. Jina la Mungu kwa Kiebrania anaitwa Yahawa, mwanaye anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo mataifa watasimama na kusema Yahawa Bahashem Yahawashai, hukumu zako ni za haki. Kwa nini? Kwa sababu amemwangamiza yule kahaba au Marekani. Sababu Marekani wanaenda kila nchi wanaangamiza wao, wanaangamiza wao, hakuna siku wameangamizwa. Kwa hiyo ile hukumu itakapokuja, kila mtu hapa duniani au kila taifa hapa duniani itasema hakika hukumu za Mungu ni za kweli. Kwa hiyo tuendelee. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja. Hapo tumesoma. Turuke mstari wa 4, anakwambia na wale wazee 24 wenye uhai wanne. Kwa hiyo anapoongelea wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanaolizunguka kiti cha enzi, wale wazee 24 anamaanisha malaika 24 wanaokizunguka kiti cha enzi. Wale wazee wanne anamaanisha wale makerubi wanne ambapo ni Gabrieli, Mikaeli, Rafaeli na Urieli. Hao ndio wenye uhai wanne, makerubi wanne. Na wale wazee 24 ni malaika 24 wanaokizunguka kiti cha enzi wakiimba haleluya, haleluya kila siku. Kwa hiyo makanisani wanapokuambia Mungu ni mpole, sijui siku ya mwisho atakuja atapanga mstari wenye dhambi huku wasio na dhambi, Mungu hafanyi hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Yaani Mungu anapokuja ni adhabu tu. Kipindi cha neema ni sasa hivi. Usipotubu sasa hivi, usitegemee Mungu atakuja pange limstari kikubwa kama mahakamani anawaambia Wakristo ni wajinga sana, wanadhani siku ya mwisho Mungu atapanga, atasimama sehemu kwenye meza kubwa, anawapanga ambao hawana dhambi huku wenye dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Biblia inakwambia mlango wa neema ni sasa hivi. Utakapomuona mwana wa Adamu anakuja mawinguni, hapo anakuja kusema na wenye dhambi, yani ni adhabu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka makerubi, Biblia inakwambia kerubi moja, Mikaeli peke yake ana uwezo wa kuangamiza hii dunia, lakini anasujudu kwa Mungu kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo ndio uelewe kwamba Mungu si kitu cha mchezo. Huwezi ukamsogelea Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Hata Yesu tu huwezi ukamsogelea kizembezembe kwa sasa hivi. Kwa hiyo wewe usitegemea atakuja apange watu huko. Hiyo ni kimafumbo anaongelea. Atakapokuwa na hukumu ni sawa, atakuwa anawatenga watu huku upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo Biblia inapokuambia kwenye Ufunuo wa Yohana 20:11 inakwambia, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mawingu zikakimbia uso wake. Kwa hiyo hichi kiti cha enzi kikubwa, unaona hiki kiti cha enzi kikubwa na cheupe, hii ilikuwa inaongelea yale magari ya moto au tunaita kwa Kiingereza chariot. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atakuja na magari ya moto kubwa jeupe. Hicho ndo kiti cha enzi, yani atatembea na kiti cha enzi. Watu wanafikiriaga kwamba malaika wanapaa na mabawa, hakuna kitu kama hicho. Malaika wanapaa kwenye vitu tunaita pepo za kisulisuli, kama ile pepo ya kisulisuli iliyomchukua Eliya. Hiyo ndo Yesu atakuja nayo. Kwa maana nyingine inaitwa mawingu au tunaita wapanda farasi, tunaita chariot kwa Kiingereza, kwa Kiebrania tunaita marakabu. Kwa hiyo unapoona Ufunuo wa Yohana 20:11 naomba kiti cha enzi, inamaanisha hicho chombo kikubwa ambacho Yesu atakuja nacho, ambapo kila mtu hapa duniani atamuona, hilo wingu jeupe. Kwa hiyo kwa mara nyingine hawa chariot wanafananishwa na mawingu, unaona, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao walioandikiwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Kwa hiyo Biblia inapoongelea nikaona wafu wanahukumiwa, unaposema wafu unamaanisha watu waliokuwa katika dhambi, sio kwamba wafu watatoka sijui sehemu inaitwa kuzimu alafu waje wasimame kwenye kiti kikubwa la enzi. Unaona na kile kiti, kile kitabu cha haki ambacho Mungu alitumia kuhukumu ni hii Biblia. Kwa hiyo Biblia inapohubiriwa sasa hivi ukaikataa Injili, wewe umeshakwisha kuhukumiwa. Wewe unakuwa kwenye kundi la wale wafu. Kwa hiyo sio kwamba Yesu atakuja na kitabu likubwa limeandikwa majina huku ya watu wafu, huku limeandikwa majina ya watu wanaoishi. Wale watu wafu inamaanisha unapohubiriwa sasa hivi Injili ukaikataa, wewe ni mufu. Kwa hiyo umekwisha kuhukumiwa tayari. Kwa hiyo wewe ukiikataa Injili umekwisha kuhukumiwa. Kwa Kiingereza tunasema umekuwa condemned. Kwa hiyo Yesu atakapokuja na kile kiti cha enzi, yeye anakuja ni kupiga tu. Unaona? Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo amekwambia mmoja atwaliwa mmoja. Kwa hiyo hakutakuwa na mjadala kwamba wewe sijui ulifanya dhambi 100. Ni mmoja atwaliwa, mmoja aachwe, mmoja atwaliwa, mmoja mwingine aliyetwaliwa ameokolewa, aliyobaki ameuawa. Kwa hiyo hakutakuwa na siku sijui wafu hiyo haikumaanisha hivyo. Unaona? Kwa hiyo turudi kwenye Ufunuo wa Yohana 19. Anakuambia sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifu Mungu wetu enyi watumwa wake wote, nyinyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Nikasikia sauti Sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kwa hiyo mke, unaona mwanamke ambaye ni bibi harusi wa Yesu ni taifa la Israeli, sio kila mtu. Kwa nini? Tukirudi kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 6:2, kitabu cha Yeremia 6:2 anasema, binti Sayuni aliye mzuri mololo nitamkatilia mbali. Kwa hiyo taifa la Israeli au Sayuni wanafananishwa na mwanamke. Kwa hiyo yule bibi harusi aliyeandaliwa kwa ajili ya mwanakondoo ni wana wa Israeli ambao wataikubali Injili, sio kila mtu. Unaona, kwa sababu makanisani wanakuambia bibi harusi atakuwa ni kila mtu anayesali kwenye Ukristo. Bibi harusi ni taifa la Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wanafananishwa kama mwanamke kwa Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Hosea, na Bwana alipowakatilia mbali wana wa Israeli, inafananisha sawa na mwanaume anapompa mke wake talaka. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja upatanishi kati ya Mungu na taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu ataanza kumrudia mwanamke wake ambaye ni taifa la Israeli. Kwa hiyo ndio unachokisoma hapo kwenye Ufunuo wa Yohana 19. Nitaendelea. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Unaona? Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo wewe, kuna ile swala watu wanakwambia kanisani, wanakwambia njoo kama ulivyo. Hiyo kwenye Biblia haipo. Hakuna kitu kama njoo kama ilivyo, njoo na dhambi zako. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inakwambia unatakiwa ualikwe harusini. Yaani yeye bibi harusi ambaye ni Yesu akualike, sio wewe uje kama ulivyo. Wewe ni nani? Wewe unakuja kwenye harusi kama ulivyo. Kuna harusi ya hivi? Kwa hiyo makanisani wanapokuambia njoo kama ulivyo, hiyo kwenye Biblia haipo. Kilichopo kwenye Biblia ni kualikwa kwenye karamu ya mwanakondoo. Kwa hiyo Yesu yeye anakuchagua wewe, na Yesu atawachagua watu wachache, sio kila mtu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Kwa hiyo Biblia inakwambia heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Kwa hiyo kutakuwa na baadhi ya watu ambao wataalikwa kuurithi ufalme wa mbinguni, sio kila mtu. Kuna mvua inataka kuja nini?
Lakini tutaiona.
Eh?
Sasa kidogo kuja tutamia hata pale. Tutamia kwenye nani. Hapo vile watu yaani hamna magari.
Unaenda tuko Matola?